Sawa.
Na
Mheshimiwa, tumekuwa tukizungumza hivi karibuni kuhusiana na sakata la moja kati ya sakata ambalo mimi binafsi limenipa nafasi ya kuweza kusema ngoja nikutafute nizungumze na wewe kuhusiana na kupanda kwa bei ya saruji. Tanga tunafahamu kuna kiwanda cha saruji, lakini changamoto kubwa ambayo imeonekana ni kwamba bado gharama za uzalishaji zinaonekana ziko pale pale, lakini bei madukani zinapanda. Tatizo ni nini hasa kwa wewe mtu ambaye unatoka ni maeneo ya mkoa ambao unazalisha saruji?
kitu ninachoweza kusema kwanza ni vyema ikaeleweka kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi imejitahidi sana kuweka mazingira rafiki kwa ajili ya viwanda vyetu hivi vya simenti. Takumbuka hata Mheshimiwa Rais aliwahi kwenda mpaka kule Mtwara kwenye kiwanda na akajaribu kuweka favors zote ili kiwanda kile kiweze kufanya kazi yake vizuri. Tatizo kubwa linalopelekea mpaka simenti inakuwa na uhaba, upatikanaji wake unakuwa wa shida. Mimi ninachoweza kusema, kwa sababu viwanda vinazalisha, kilichopo hapa katikati ni madalali. Madalali. Nyinyi kwa lugha zenu mnaweza mkawaita maagenti, masuper agent, lakini mimi nataka nikwambie ni madalali. Kiwanda, let's say kiwanda kinazalisha production cost per bag of cement shilingi 9,000. Wanaingia madalali hapo katikati mpaka simenti inamfikia mlaji. Kwa mfano leo ukienda Kigoma leo simenti inauzwa kwa shilingi 23,000. Yaani kama simenti ilinunua kwa shilingi 9,000 ikauzwa shilingi 23,000, manake ni zaidi ya double ya production price. Duniani kote hakuna kitu hicho. Ni hapa tu. Na mimi naishauri serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi, wakati waziri mkuu ameshatoa maelekezo na wakati waziri mkuu jambo hili analishughulikia, cha kwanza ambacho wanatakiwa wafanye ni kustopisha habari ya madalali au kwenye chain ya distributor pale, wale wanaoitwa maagenti, masuper agent, stopisha wote wale, tubaki kwanza kwenye level ya bei ya kiwanda, alafu weka utaratibu haraka haraka wa kununua bidhaa hii kutoka kiwandani.
Okay.
Yeah.
Pengine kwa mwananchi wa kawaida ukizungumzia bei imepanda, lakini pia ukizungumzia kwamba bado gharama za uzalishaji ziko chini, mwananchi wa kawaida anajiuliza kuna kitu gani, kuna kitu kama kimejificha nyuma yake, anapata shida kuelewa ni kitu gani ambacho kimejificha nyuma ya hili jambo. Hawa watu ambao unawaita madalali wana nguvu ya kuishinda serikali?
Kwanza mimi siamini kama kuna mtu anaweza akawa na nguvu ya kuishinda serikali, na mimi ninachoamini watu hawa wame gang up, na zipo sababu ambazo zinapelekea watu wajiposition katika position hiyo walionayo. Tuna viwanda vya simenti ambavyo investment policy zake nafikiri lazima tuziangalie upya. CEO foreigner, plant manager foreigner, sales director foreigner, assistant sales director foreigner. Hawa watu wanapokaa kuamua habari ya hii bidhaa muhimu kwenye jamii, hakuna Mtanzania, hakuna jicho pale la Mtanzania. Kwa hiyo lazima tupitie wakati ujao. Kwa kweli mwekezaji anapokuja lazima zile top ranks za officials wa kiwanda kile wawepo wa Tanzania ambao wana uchungu na wananchi wetu wa kawaida. Lakini wanapokaa tu watu foreigners wote wanaamua kama hivi, wana gang up na watu wa ndani, watu wa ndani wanashirikiana na hawa wanaojiita madalali, wanawaita ni madistributor, wanafuta watu wote wanaoweza wakanunua simenti direct kutoka kiwandani. Anabaki mtu mmoja eti ana supply kanda nzima ya kaskazini, mtu mmoja ana supply kanda nzima, kanda ya ziwa. Hii si sawa. Sikiliza nikwambie, ukiwa na watu wawili wanaochota simenti kutoka kiwandani na kupeleka site, watu watatu wanachota kupeleka site, obvious simenti itakuwa nyingi tu site. Lakini ukiwa na mtu mmoja tayari hapo unatengeneza mazingira ya kucreate scarcity kwenye jamii kule. Futa madalali, ondoa madalali. Hata kama hii kazi ya uchunguzi wa tatizo hili inaendelea, lakini first aid, mimi naweza kusema huduma ya kwanza ni kufuta madalali kwanza, alafu ndio utaratibu mwingine uendelee.
Okay.
Yeah.
Sawa, tumeona mambo haya yamekuwa yakijirudia Mheshimiwa kwa Gilo. Kwa mfano tuliona pia kwenye sukari jambo kama hili lilitokea na ghafla sukari ikaadimika. Lakini sasa hivi tunaona imetokea katika swala la saruji. Kujirudia rudia kwa matatizo kama haya, unafikiri serikali dawa ya kudumu ni nini hasa?
Dawa ya kudumu kuna namna nyingi ya kuweza kufanya. Kwanza, kwenye uzalishaji wa bidhaa yoyote ambayo ni sensitive kwenye jamii, serikali kama serikali hutakiwi kubaki nje, lazima ushiriki kwenye uzalishaji.
Kama ni watu wanaseti kiwanda cha sukari, lazima serikali uhakikishe una hisa kwenye kiwanda kile cha sukari ili kuensure control. Kama ni kiwanda cha simenti, lazima serikali uwe na hisa kwenye kiwanda kile cha simenti ili kuensure control. Na mimi nafikiri ni high time sasa, pamoja na kwamba viwanda hivi vingine ni vya watu binafsi, vingine viwanda hivi mimi nashauri kuanzia sasa kwanza viwanda vyote viende public pale kwenye soko letu la hisa, vyote viwe listed pale na shares zinunuliwe upya, na mnunuzi namba moja wa share awe ni serikali kwa mpango maalum kufikisha share control ambao unaweza ukawa na control ya kiwanda kile wakati wa kuzalisha.
Okay.
Ni muhimu sana.
Sawa.
Lakini la pili ambacho serikali inatakiwa ifanye, viwanda hivi hata kama kuviseti ni gharama, lakini mwisho wa siku wataalamu wote almost tunao hapa nchini. Serikali haishindwi kuwapa watu mitaji wa Tanzania wazalendo. Nikiongelea Mtanzania mzalendo, namuongelea mwananchi wa kwa Magome mwenye uwezo, namuongelea mwananchi wa Msasa, namuongelea mwananchi wa Malezi mwenye uwezo, awezeshwe na serikali yetu wafanye hivi vitu. Maana sio muujiza kwamba eti lazima mtu atoke from another country aje afanye hiki kitu. Watanzania wenyewe, serikali ikifanya deliberate efforts wanaweza kufanya.
Ukizungumzia kuwezeshwa unamaanisha katika muktadha upi?
Katika muktadha wa mtaji. Ni katika muktadha wa mtaji.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Mheshimiwa Reuben Kwagilwa ndio huyu ambaye tulikuwa tunazungumza naye kupitia Global TV Online moja kwa moja tukiwa hapa katika matangazo haya. Basi tunazungumzia changamoto ya bei ya saruji ambayo unafahamu pia Tanga ni mahali au ni moja kati ya mikoa ambayo inazalisha saruji hapa nchini Tanzania. Basi sisi tukaona tumtafute na kuweza kuzungumza naye ili tuweze kupata kujua tatizo liko wapi, lakini pia yeye kama mdau wa masuala hayo, lakini pia ni mheshimiwa mbunge anaweza akatoa maoni yake kwa namna moja au nyingine, basi akaweza kusaidia kuweza kutoa maoni kwa serikali na serikali yetu ambayo ni sikivu daima. Lipi ambalo unazungumza nalo ambao unaweza kuzungumza na serikali yetu na hususan waziri mkuu ambaye ana dhamana kubwa sana kuhakikisha kwamba hili analisimamia na ameshaanza hiyo kazi?
Kwanza nampongeza sana Waziri Mkuu, maana ni mtu mchapakazi, halali, hapati usingizi ili tu kwamba wananchi wasipate mzigo huu. Lakini pamoja na utaratibu unaoendelea, namshauri Waziri Mkuu jambo moja tu, kwamba wakati tunaendelea kufanya uchunguzi wa kujua nini hasa chanzo cha tatizo ili kupata ufumbuzi wa kudumu, first aid kwenye hili, sitopisha madalali wote. Utaona tu simenti inaenda mteremko. Stopisha madalali wote. Utaona mambo yanakaa sawa tu.
Okay.